Twende tujifunze somo letu ambalo tumekwisha kujifunza siku ya Sabato linalosema mwivi. Soma msomaji.
Mwivi. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Mungu hakupendezwa na jambo la wizi.
Ndiyo.
Akasema, kila jambo la wizi, kukosana, kama ni la kuiba ng'ombe, au la punda, au la kondoo, au la mavazi, au la kitu chochote kilichopotea ambacho mtu mmoja asema ni chake, hilo jambo la watu wote wawili litaletwa mbele ya Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na yeye atakayehukumiwa na Mungu kuwa ni mkosa
Mm. Mhm.
atamlipa mwenzie thamani yake mara mbili.
Mhm. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amina.
Mungu hakupendezwa na swala la wizi. Hakupendezwa na swala la kuiba, kumwibia mwenzako. Amina, amina.
Amina.
Hakupendezwa nalo kabisa. Mungu alipenda watu wote wale katika haki yao. Amina, amina. Ndio maana akasema mtu yeyote akifanya jambo la kukosa, amina, amina, kuiba ng'ombe, mbuzi, kondoo, kitu chochote cha mtu, na yule mtu akakiona akasema hiki ni cha kwangu, basi yule mtu ataletwa mbele za Mungu.
Amina. Amina.
Amina, amina. Na Mungu atakapomhukumu atamlipa, akaonekana, akamhukumu akaonekana yule mtu ni mkosa, basi yule aliyeonekana mkosa atalipa mara mbili ya ile mali aliyoiba.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Atalipa mara mbili ya mali alizoiba. Mwizi apendezi hata kidogo. Amina, amina.
Amina.
Mwizi wa vitu vya mwili, mwizi yoyote yule hapendezi hata kidogo. Muongeze tena Yesu makofi. Kama kuna vitu tunatakiwa kuvipinga kwenye maisha yetu, ni kupinga wizi usiwepo katika malango yetu.
Amina.
Wizi unasababisha mtu unakuwa na fezea. Amina, amina.
Amina.
Unaaibika, unaishi kwa hofu, unaishi kama vile nchi siyo yako.
Ndiyo. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 7 hadi wa 8, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mtu akimpa mwenziwe amana ya fedha au vitu vingine amtunzie, na vitu vile vikaibiwa
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Vile vitu vikaibiwa.
katika nyumba ya mtu huyo, mwivi akipatikana
Mhm. Mwivi akipatikana
atalipa thamani yake mara mbili.
atalipa thamani ya vile vitu mara mbili.
Mwizi asipopatikana, ndipo mwenye nyumba atakaribia mbele ya Mungu, ionekane kwamba si yeye aliyetia mkono na kutoa vyombo vya mwenziwe.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Kuna watu si wezi wa mbuzi, kuku, sungura, pesa, nguo, ni wezi wa miili ya watu.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Yesu Kristo mkombozi amenituma kuwaua wafe sawasawa na neno lake.
Mm.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 7, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mtu akionekana anamwiba nduguze mmojawapo katika wana wa Israeli, akamfanya kama mtumwa au kumuuza, na afe mwivi huyo.
Anamuiba nduguze. Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo.
Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako.
Mhm.
Amina.
Soma. Soma.
Hakuna mali mwivi anakubali.
Anakubalika.
Hakuna mahali mwivi anakubalika.
Mhm.
Kitabu cha Mithali 29 mstari wa 24, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mshiriki wa mwivi huichukia nafsi yake mwenyewe, asikia maapizo wala hana neno.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali Amtumainie Bwana atakuwa salama.
Mhm. Ndio.
Nchi ya Tanzania inajengwa na Watanzania.
Ndio.
Wewe Mtanzania unapomjua mwivi anayeleta hatari katika mali za Watanzania, ukanyamaza, unaleta hatari sana katika nchi yetu.
Ndio.
Usiseme na muogopa, sema na Yesu anakulinda.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Maandiko katika Kutoka yanatuambia mtu yoyote atakapopewa mali na rafiki zake au na rafiki yake, alafu mwivi akaiba. Amina, amina.
Amina.
Yaani ile mali ikaibiwa waliokuwa uiweke, alafu mali ile ikachukuliwa. Amina.
Amen.
Maandiko yanatuambia mtu yule aliyeibiwa mali, amina, amina, aliyeibiwa mali akimkamata mwizi, si ndio?
Amen. Ndio.
Yule mwizi atabidi kulipa mara mbili ya zile mali zilizoibiwa.
Kabisa.
Lakini mwizi asipokamatwa, amina, amina, yule aliyeibiwa atakwenda mbele za Bwana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Atasogea mbele za Mungu, naye akubalike mbele za Mungu ya kwamba yeye hakutia mkono wake katika zile mali. Maana yake yeye hakuiba zile nini? Mali. Amina, amina.
Amen.
Yeye hakuiba zile mali. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tunaona hapa anatuambia kuna watu wengine sio wezi wa mbuzi, ng'ombe, kuku, sungura, mavazi. Ni wezi wa miili ya watu. Amina, amina.
Amina.
Ni wezi wa nafsi za watu. Ni wezi wa roho za watu. Amina.
Amina.
Watu sasa hivi wamegeuka kuwa kama chui. Mtu akiona mtoto wako yuko na afya nzuri, anatamani kumchukua katika ulimwengu mwingine. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Sasa Yesu amenituma. Yesu Kristo mkombozi amenipa kazi.
Ndio.
Amenipa majukumu.
Amina.
Amenipa majukumu.
Ndio.
Niyatekeleze sawasawa na mapenzi yake.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kuwaua wote waibao roho za watu. Kuna majambazi wanaoiba watoto wetu. Kuna majambazi wanaoiba familia zetu.
Ndio.
Kuna majambazi hawaibi mbuzi, ng'ombe, hawana haja nazo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wanaiba miili ya watu. Kama kumbukumbu inavyosema ya kwamba mtu yoyote atakayeonekana anamuiba nduguze akaenda kumuuza. Kuna watu wametuuza kwenye utumwa. Kuna watu wanauza watoto wetu kwenye utumwa.
Ndio.
Naongea na walio hai.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Sasa hivi wizi wa Fatuma umeisha. Sasa hivi wizi wa jiwe la Fatuma hakuna. Sasa hivi kuna wizi wa aina mbili, wizi wa akili na wizi wa mtandaoni.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sasa ninaposema wizi wa akili, kuna wengine wanaiba kwa akili kufilisi Tanzania. Amina, amina.
Amina.
Wataandika madaraja mengi, makazi mengi yaliyofanyika, kumbe zile fedha hazijafanya zile kazi.
Ndio.
Kuna wengi wataandika habari za uongo kabisa. Barabara fulani tumetengeneza kilomita fulani, imefika sehemu fulani, kilomita kadhaa. Ukienda zile kilomita hazijafika. Muongeze tena Yesu makofi. Hazijafika. Wameshaibia Tanzania siali, kwa sababu wanapotamka kilomita 100 na wakati zilizotengenezwa ni 50, basi 50 imeshaibiwa Tanzania.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake wameshaiba. Tanzania inaweza ikashuka kiwango cha maisha au kikashuka kiwango cha kiuchumi kwa sababu kuna mtu mmoja anaenda kwenye maslahi yake. Amina, amina.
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 Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Anasema mtu yoyote atakayeonekana anamuiba nduguye kwa ajili ya kwenda kumfanyisha kazi au kumuuza katika utumwa, basi huyo mtu auawe kwa sababu ni mwizi. Muongeze tena Yesu makofi. Hakuna mahali mwizi anakubalika Tanzania.
Ndiyo.
Hakuna mahali mwizi anakubalika nje ya Tanzania.
Kabisa.
Hakuna mahali mwizi anakubalika popote. Hata nyumbani mwako mwizi hakubaliki.
Ndiyo.
Mwizi ni mtu anayezofisha maendeleo. Mwizi ni mtu anayeua malengo.
Kabisa.
Mwizi wa miili ya watu ni mtu anayeua tumaini la mtu.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ndio maana maandiko yamesema auawe mwivi huyo. Hasa mimi nadili katika ulimwengu wa roho, kwa sababu vita vyangu sio vya mwili na nyama, vita vyangu ni vya kiroho.
Amina. Amina.
Mwizi yoyote anayesumbua katika nyumba zetu, tutadili naye ndani ya mwezi huu wa pili tunaoingia.
Amina.
Tutadili naye ndani ya mwezi huu wa pili tunaoingia.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana mwezi wa kwanza tunauchukulia kama mzaliwa wa kwanza, halafu mwezi wa pili ni mwezi wa matazamio. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Tanzania inajengwa na Watanzania. Fedha ya Tanzania ndiyo inayojenga Tanzania.
Ndiyo.
Fedha ya Mtanzania ndiyo inayojenga barabara za Mtanzania. Fedha ya Mtanzania ndiyo inayoleta umeme kwa Watanzania. Fedha ya Mtanzania ndiyo inayofanya Watanzania wavae. Muongeze tena Yesu makofi. Lakini kuna watu baadhi wamejificha katika kimvuli, wanawasema tu kwamba fulani ni fisadi, fulani fisadi, lakini tuna uongozi. Amina, amina.
Amina.
Kuwaongelea kwa mdomo, kuwaweka ndani ya mahakama hakutasababisha Tanzania kukaa salama. Amina, amina. Kwa sababu mtu anaiba pesa anatafuta kumzidi mwenzake.
Amina.
Sema ni kweli.
Ni kweli.
Mtu anayetafuta anaiba pesa ya mwenzie ili mwenzake mshahara wake upotee, wa kwake uonekane. Amina, amina.
Amina.
Mtu yule anatafuta wengine wawe maskini, yeye awe juu. Ina maana yule mtu ukimshtaki, hakimu hatapata mshahara. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ina maana hakimu asipopata mshahara, inatakiwa hakimu aamue yale anayoyaweza ili aendelee kupata mshahara. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa jinsi hiyo hatutaweza kwenda. Lazima sisi tunaofanya kazi ya kiroho, Mungu ametufanya tuzaliwe Tanzania. Amina, amina.
Amina.
Lazima tuamue kuongea, amina, amina, na kumweleza Yesu.
Amina.
Hatutaeleza serikali, hatuelezi mtaa, hatuelezi polisi, tunamweleza Yesu ashughulike nalo.
Amen.
Sema ndio.
Ndiyo.
Sema ndio.
Ndiyo.
Sema ndio.
Ndiyo.
Tunamweleza Yesu ashughulike nalo.
Nalo.
Lisemalo lipo kama lipo raja, na hakuna kitu kinaongelewa kama hakipo.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kila unachosikia kinaongelewa kipo.
Kweli.
Tanzania tungelikuwa kwenye mstari mzuri sana, lakini watu wa mafisadi ni wengi kuliko hata wanaoipenda Tanzania. Muongeze tena Yesu makofi. Wazalendo ni wachache. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Amina. Kuna kijana mmoja anajitoa kweli, anaitwa Paul Makonda.
Amina.
Anapambana na vile vitu, kwenda kwenye mikutano kuhojiana, ulifanywaje, ardhi yako ilipoteaje, ni nani ulienda kumpelekea kesi yako hakukusikiliza? Amina, amina. Yule kijana ni wa kuombea, kwa sababu kazi anayoifanya sio kazi ya kawaida. Muongeze tena Yesu makofi. Sio kazi ya kawaida.
Anahitaji kuombewa na anahitaji kufanyiwa maombi, si mchezo, kwa sababu anaowafuata ni wale wale kweli kweli kabisa wanaotuzuia maofisini. Amina, amina.
Amina.
Unapeleka jambo lako tetewe huko, wanakuzuilia huko huko, subiri utapigiwaga simu. Jamani, wewe ambao huna shida unawezaje kunipigia mimi mwenye shida? Inawezekana? Nenda tutakupigia simu. Wewe unawezaje unipigie simu RPC kwa sababu ya shida yangu? Wewe unalala kwenye godoro zuri, mimi nimedhulumiwa mali ya mume wangu, nimelala kwenye mkeka. Wewe umelala kwenye godoro zuri, unaamka na VAT iko hapo nje, uje ukumbuke mimi kunipigia simu? Inawezekana?
Hapana.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa sababu wewe ukiamka VAT iko hapo, driver yuko hapo, mafuta yapo. Mimi nikiamka nawaza ni wapi nipate kilo moja ya ugali. Wewe lini ukanikumbuke? Muongeze tena Yesu makofi. Mwisho wa siku nakuta madaraja yamepangwa, barua zimepangana kwenye kabati ya kwamba kesi, kesi, kesi za viwanja, kesi za kudhulumiwa. Makonda ni wa kuombea. Muongeze tena Yesu makofi. Makonda ni wa kuombea. Kama we ni Mtanzania unasema ndio.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ni wa kuombea.
Amen.
Na Mama Samia ni wa kuombea.
Amina.
Maana anachokifanya kumtuma, nenda kafanye mikutano ya aina hii, amemweka kijana wetu hatarini, tunatakiwa kumwombea. Sijamzaa mimi wala sijui nini nani, anijui simjui, ni wa kuombea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.